Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hili jamani, ni gumzo. Hili ni gumzo tena gumzo kubwa. Tuko hapa na Zuchu wa jana. E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia kwamba unasema usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, basi ndo hiki ambacho naenda kukupatia sasa hivi. Kiukweli dunia sasa hivi ilipofikia bwana da mambo ni wazi wazi. Wanasema mitandao ya kijamii inaweza ikaku affect au inaweza ikaku affect positively au inaweza ikaku affect negatively. So ikiku affect positively manake ndo hivyo utapiga hela, utapata pesa, utafanya biashara za online. Tunaona sasa hivi watu wanavyotumia mitandao yao ya kijamii kutengeneza pesa. So hao ni kama vile imewa affect lakini negative, positively. Sasa kuna wale pia ambao wanatumia mitandao ya kijamii kujidhalilisha. Kwa hiyo hao tunasema imewaffect negatively. Unaona bwana, imewaharibu kisaikolojia. Sasa kuna jana niweza kukuletea habari kwamba bwana Harmonize anasema kitakachomtenganisha na wanawake wenye makalio makubwa ni kifo tu. Hiyo habari nadhani nilikuletea. Harmonize akawa anasema hivyo kwamba bwana, kitakachomtenganisha na wanawake wenye makalio makubwa ni kifo tu. Kama sio kifo basi Harmonize na wanawake wenye makalio makubwa ni bampa tu bampa. Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo kuna mwanamke hapa bwana ameweza kujitokeza, ana makalio makubwa kweli kweli. Yeye anasema anamtaka Harmonize kwa gharama yoyote ile. Harmonize anatakiwa na huyu mwanamke, na huyu mwanamke anasema hawezi kumtangaza Harmonize wala Harmonize asijisumbue kumnunulia Range Rover. Yani anachokitaka ni mapenzi ya Harmonize. Yeye anachokitaka ni aone Harmonize ana kitu gani. Mpaka anasema wanawake wenye makalio makubwa ndo kifo tu ndo kitakachomtenganisha nao. Sasa ndo hivyo, huyu mwanamke ameweza kujitokeza na kusema hivyo. Tuangalie jamani hiyo video alafu tusome hapa maoni ya watu wanasema nini.
Nyie wanaume mnaonitafuta kiukweli, ukiona hata nimekubalia mimi nakudanganya tu. Kiukweli moyoni mwangu mwanaume ninayempenda ni Harmonize. Sitajali umetoka na wanawake wangapi, sitajali unafanya nini, una skendo gani, mimi nakutaka. Harmonize, mimi nakupenda kiukweli. Rajabu Harmonize, mimi I feel love to you. Imebidi niongee na kizungu kidogo. Nakupenda wallahi. Sitakutangaza. Sitafanya chochote, mimi nakutaka wewe. Sitaki gari, sitaki pesa. Mimi wewe tu. Popote ulipo, mwenye namba yake jamani, anitumie. Mwenye namba yake anitumie. Kwa hiyo ukiona umenitongoza, nimekubalia na kudanganya. Mimi mwanaume aliyetulia hapa ni Harmonize. Harmonize nakupenda, nakupenda kabisa. Yaani nitafute japo sina hela, sina kitu, lakini moyo wangu tu mimi nitakupa wote. Nitakupa kabisa.
Huyu akaja akasema kwamba eti wala sitakutangaza. Kwanza ukute hilo wowowo lenyewe ni chafu. Sema tu aibu naona mimi jamani. Huyu akaja akasema hapo ukute ni mke wa ndoa kabisa wa mtu. Na ana watoto na ni mama mkwe, kwamba na hapo ukute ni mke wa ndoa wa mtu. Watoto mama mkwe wanavumiliaga mengi sana. Anasema kwamba hawa ndo wanatufanya wanawake tuonekane bidhaa cheap. Haya shangazi, tutamwambia Bwana Rajabu. Akaja akasema ukuta na familia maskini wa Mungu. Sasa kwamba sasa mbona haujamtagi huyu dada? Anaitwa nani jamani? Akaja akasema ila wanaume tunavumiliaga mengi sana. Kwa sasa kwamba wowo lenyewe refu mno. Mwe. Huyu akaja akasema hiyo, anasema kwamba huyu dada atoe mahali milioni 100. Siwezi mkubali Kwamba huyu dada hata atoe mahari ya milioni 100 siwezi mkubali, bora niendelee tu kuwa single boy mpaka kufa. Da. Huyu akaja akasema lishangazi kama lishangazi, Harmonize pita nalo. Huyu akaja akasema kwamba huyu ni muuzaji anaonekana huyu, kwa sasa kwamba anasema Harmonize waitwa huku na mlima Kilimanjaro. Unaitwa huku na mlima Kilimanjaro. Kwa sasa kwamba sitakutangaza Rajabu. Eti sitakutangaza Rajabu. Haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kujizalilisha tu huku jamani. Kwa sababu kwamba kaamua kutoa la rohoni. Upwiru ni mbaya sana jamani. Kwa sababu kwamba mambo ni magumu mtaani. Unaweza kukuta mama hatongozwi, sasa afanye nini? Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Jackie yuko katika mapenzi na mtu. Okay, so huyu hapa naona amemtagi sasa huyu mdada ambaye anasema anamhitaji sana Harmonize. Ameweza kumtagi hapa huyu mdada ambaye anasema anamhitaji sana Harmonize. Haya bwana. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba du, sisi tutafikisha salamu kwa Harmonize kwa sababu kwamba mtego huu hata mimi amenipata. Anasema Harmonize kama namuona vile anavyoona, kama vile anavyoona kuchelewa kurudi Tanzania akakute zawadi yake. Okay. Kwa sababu kwamba wapendwa, nasoma tu comment mie. Huyu akaja akasema ukija kufuatilia ni wale wanaoposti tupo Manzese darajani, laini mbili natoa mbele na nyuma. Haya bwana, kwa sababu kwamba maboksi tu hayo na wala sio makalio. Kwa sababu kwamba huyu dada anataka kufanya wenye makalio makubwa tuonekane akili zetu zimeliwa na mvuke. Huyu akaja akasema gai, akaweka emoji ya kucheka sana. Kwa sababu kwamba hii umetupiga. Huyu akaja akasema I feel in love with you. Huyu akaja akasema na kweli wowowo lipo. Na kweli wowowo lipo. Naona bwana. So watu wanasema mdada kama ni shape kabarikiwa, shape analo, lakini sasa kuzungumza vile do naleta shida kidogo. Kuzungumza vile kidogo ni shida. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hapo Harmonize aandae Azuma kilo 5. Huyu akaja akasema hilo huyu mwanamke pia kuna kipindi alimtaka Harmonize. Kwa sababu kwamba wowowo lipo mama. Anasema kaka Konde yeye na wowowo mpaka kifo kitakapowatenganisha. Huyu akaja akasema sema huyu hawezi kukosa ukungu ule. Akaja akasema du kama fuso yani. Kama fuso yani. Da Jackie bwana. Haya. By the way, mdada anaitwa